Si tunaonekana
Songa
hivyo?
na utengeneze kofia ama iko sawa?
Hiyo kofia iko sawa.
So, unapenda ras?
Ready? So Kimbikimbi, mambo vipi?
Mambo fresh.
So guys, tuko hapa na Kimbikimbi, that's been a long kidogo. Amekuwa akitrend about issue yake na Oga Obinna, zima majembe ni nini, mambo imekuwa imechemuka sana. Kimbikimbi, mambo vipi?
Bwana, hii vurugu ya jana hii ilikuwa magoons. Ilikuwa ni magoons. Unapata mtu kama Babu Owino amekuja na vijana kutoka Jacaranda.
Ah, hapo kuja na
Wana monolize nani Jalango.
oh.
Ha? Unaona vijana wameshaamua ni two term. Term ni mbili. Wanasomea Jalango ati hey, two, one term. Na wengine wanasema two term. That is power. Orengo ni mtu wa 1942.
Orengo alikuwa pale kwa vurugu.
Babu Owino ni mtu wa 1963. Jalango ni mtu wa 1990. Na unaona kijana mdogo venye ametishia hao watu.
Mbona unasema mbona wewe kukua kwa vurugu, wewe kwenda kwa vurugu?
Niende kwa wakora. Wanipige mdomo kofi.
Hmm? Unafanya?
Muongee na sauti.
Ah, hii iko sawa. Mbona uko kwa vurugu? Watu wanauliza mbona uko kwa vurugu?
Unajua, acha nikwambie Walter. Mimi nimekuwa kwa nyuma nikifollow up vurugu juu ilikuwa live. Unaona?
Ulilipa?
Nalipa ya nini? Na iko live. Watu wa TikTokers wanaenda live. Kitu ya kwanza nataka kukwambia, Oga Obinna anafanya kazi nzuri. Unaona? Lakini niseme wafadhili ama masponsor ama marafiki zake kama au ma MP wanamharibia.
Aje sasa.
Vurugu is meant to be imetengenezwa ya upcoming talent search. Unaona? Unaweza rusha ngumi unapelekwa pale. Na vurugu imetengenezwa kuinua watu, sio ku spread hela tera. Angalia mahali vurugu imepelekwa na watu wenye walikuwa kwa vurugu. Niambie tajiri kama sio Ruben Ndolo, huyu MP wa hapa Babu Owino, James Orengo, kuna matajiri walikuwa pale. Unajua simu ngapi zimepotea kwa vurugu? Vijana wameenda nazo. Tuko na ripoti inatufikia, but sio makosa ya Obinna. Juu Obinna yeye alihost watu wote, unaona? But kuna vijana walienda vurugu hata hawajalipa gate, wanaingia tu na mheshimiwa, utawafanya nini? Mheshimiwa kama Jalango, yeye alipanga timu yake, alibook nafasi ya watu 100 before. Are you getting me right? Before vurugu, mimi alinibukia VVIP. Unaona? Wakati vurugu niliona kama Obinna ananyanyasa watu, nilisema, wakaanza kunipangia, nikasema ni sawa, sungura oteno oteno okade. Kiti yangu ilikuwa imebukiwa imeandikwa pale Mr. Honorable Kimbikimbi. Wewe ungeenda kama wewe ungekuwa mimi, ungeenda?
Wewe mbona uliongea vibaya?
Haya, nilikuwa naongea fact. Haya, pili, viongozi kama sisi si watu una show hapo ovyo ovyo. Pale ukienda lazima ujue kuna pesa ya vijana, lazima ujue vijana lazima wakunywe hata wakule na jina yako. Na hii uchumi saa hii ninasomesha watoto tano, nimetoka Matanga jana, nichukue pesa nipeleke vurugu, niko na kichwa mzuri.
Na tumeona pale first of all hiyo video yako ukiongea, siku unakuwa unafanya press pale kule Jeevanjee, ukasema Oga Obinna sijui ni nini na issue yake na Majembe. Sema oh sijui nini nini, hiyo kitu imeenda.
Unajua, wacha nikwambie kitu, call a spade a spade.
Mbona ukasema hivyo? Na Oga Obinna amekuwa friends yako, friend yako amekuinua,
Call, si mambo na rafiki yangu. Rafiki ameniinua wapi? Jacaranda? Obinna ni Jacaranda, Jacaranda ndio imeniinua.
watasema alikupatia platform.
Kama hata platform, kama nilipia platform, kama Obinna ameniinua ni sawa, asanti, sijamtusi, but heshima yangu kubwa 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 natoa Jacaranda, na pia heshima yangu kubwa Jacaranda, heshima yangu kubwa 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 ili Obinna nione Kasipul.
Unanipata? Na wengine. Unanipata, Walter?
So Jacaranda.
Kasipul ndiye ameniona Jacaranda. Akaniconnect na watu wake wenye walikuwa rafiki zake. Sijui kama unapata hii statement yangu.
Na kupata, so apart from
Kasipul aliniona akanifanyia connection. Na mimi siku misuse connection, nilitumia.
So Obinna kukupatia connection ama platform.
Obinna akaniona nikiwa Jacaranda akaniitia interview. Unaona? Through hiyo interview Obinna alikuwa anadidimia. Angalia clip zake. Obinna kuniita interview, mimi nikapeleka demo wa Facebook. Mara ya kwanza yeye akapeleka Obinna return home, unakumbuka? Na through hii kitu yangu ya demo wa Facebook, Wajaluo wakamrecognize, kumbe Obinna anakuanga nini? Mjaluo. Angalia hizo clip. Obinna hakuwa anataka ajulikane kitambo ati yeye ni Mjaluo. Unaona? Tangu Obinna ajulikane ni Mjaluo, Otile Brown akakuja akakubali yeye ni Mjaluo. Otile Brown alikuwa anasema ni Mkosti. Unakumbuka? Huyu jamaa Willy Paul sasa alikuwa anasema yeye sio Mjaka. Sasa wasanii wa Jaluo wakapata support. Wewe unajua kuna vitu tulianzisha na watu hawaoni, lakini zinafanyika.
Na
Hii mambo ya wasanii wa Jaluo kujitambulisha, mimi nilianzisha na Obinna, nilimuongelesha Kijaluo kwa platform. Unaona?
watu waanza kujua
Ndio watu wakajua, Obinna ni Mjaka.
kumbe ni Mjaka.
Kukuwa Mjaka, President akamchukua. Obinna akakuwa Abolo Baseball, akaenda akamchukua kama MC. Wakajua, ai, Obinna can do a good MP like this. Sasa hizi functions za Wajaluo sasa zinachukuliwa. Sijui kama unaona hiyo kitu.
Story yake na Majembe, because hiyo ndio story yako na yake imesema, oh, you are criticizing Oga Obinna. Yeah, because story yake na Majembe kuquit vurugu tu ni nini?
Unajua kitu ya kwanza,
Do you think Majembe alifanya something?
Kitu ya kwanza nataka ujue Obinna anafanya kazi poa. Hiyo hata kama namcriticize, lakini anachapa job poa. Unaona? Kukuja kama up with an idea yenye inakusanya youths pamoja, yenye inainua sport. Are you getting me right? That is good idea. Kutafuta come up na masponsor wana sponsor event. I salute you men. But being ni anafanya kazi poa, awache kunyanyasa wakulima wadogo. Are you getting me right?
Anawanyasa kivipi, like kivipi?
Kimsingi,
What do you mean kimsingi?
unaona Obinna hawezi kuwa ati anakupangia maisha yako.
So Majembe was right.
You are right. Wakati Majembe ameongea aka complain, mimi nikaingilia, aka invite Majembe kwa table. Unajua Obinna alisema aje? Watarudia vita na mbavu Desemba.
December iko inakuja ile.
Unaona? Na sasa tunataka, tuna demand. Obinna utanisikiza tu juu mimi hakuna mahali navurutana na wewe. Wewe ni Kisumu kana Tengminya Kijakano. Na tunatoka kaunti moja. Tunataka vurugu iende Kisumu.
Ah.
Kwetu nyumbani. Ehe. Hao watu wote hii investment yenye ulifanya Westland irudishwe Kisumu. Na ukitoa hiyo vurugu urudishe Nairobi tena, tunakudisown, wewe sio Mjaluo.
So unataka vurugu, una demand vurugu.
Kisumu na iwekwe ya siku 3, si ya siku moja. Mtu ametoka Mombasa anakuja siku moja, ikuwe round 1, round 2, round 3, awena wakutane. Ikuwe ya siku ngapi?
Tatu.
Sikuwe ya siku moja.
Shakib and Arrow Bwoy. Arrow Bwoy amepigwa mbaya sana.
Au kuona venye mdomo yake ilipigwa ngumu.
Arrow Bwoy.
Unajua Shakib ndio yule wa Somali.
Ex Zari.
Ex Zari.
Shakib Cham.
Zari ule Zari wa Tanzania. Ule alikuwa girlfriend yangu kitambo ama mgani?
Ha? Ha?
Huyu Zari wa sukari. Ama huyu Zari dada ya Vera Sidika.
Mimi simjui. Ah?
Huyu dada ya Vera Sidika ama Zari.
Mimi simjui huyo. Zari.
Haujui Zari huyu msanii? Si ni msanii?
Eh.
Dada ya Vera Sidika. Mwenye alikuwa na haki na Kanuma.
Eh?
Kwani wewe gani unaongea kuhusu Zari mgani?
Arrow Bwoy ameona tabu pale. Knockout.
Ngumi moja tu. Sasa mtu wa mchele na mtu wa ugali mnapigana aje?
Unajua Shakib ni Mjaluo kutoka Homa Bay.
Shakib.
Shakibu no. Jaluo Homa Bay. Mjaluo huwezi cheza na yeye. Hawezi cheza. Ngumi ya Mjaluo ni hivi. Ngumi ya Mjaluo ni ngumi inajua kumiminya ugali mpaka inatoa maji. Lakini unajua alikuwa ameanza kurusha ngumi ya mchele. Mjaluo ukipiga ngumi ya mchele ni kama mtoto anamgwaragwara hivi sigi. Unajua yule jamaa venye nilikuwa naiona Shakira alikuwa anarusha ngumi, huyu jamaa amenyamaza tu.
Was very well composed.
Si alitolewa na one round tu. Hapa kati. Uliona?
Amesema vurugu 3 iende Kisumu. 3 days. 3.
Oga Obinna, najua unaniona, mimi sina ubaya na wewe. Ukiweka ikuwe ubaya ni sawa. Kitu ya kwanza sisi kama jamii ya Wajaluo tuko disappointed na wewe. Unajua tuko na manyumba affordable housing Kisumu, tuko na ma BNB, tuko na mahoteli kama Tela, sijui Doga. Alafu unachukua biashara unapeleka kwa Wahindi. Kichwa yako sio mzuri. Next round chukua hii kitu peleka Kisumu. Vurugu 2, vurugu 3 hiyo. Kama haitakuwa ati inapelekwa kwetu nyumbani Kisumu, Wajaluo 3 quarter wenye wamesupport bila ni Wajaluo. Tunawajua. Are you getting me right? Kama Wajaluo utakataa kupeleka hii kitu Kisumu, peleka huko Sarit Centre, tutaharibu na vijana. Wabro robo ukanyura Kisumu.
Ah, fresh.
Ipelekwe Kisumu lakini by the way.
Leo Kisumu vurugu vurugu 3.
Kisumu 3.
Kisumu.
Unajua sponsors wakubwa kwa vurugu 3 hii tu ni Wajaka, wako na share mingi sana. Unaona? Share mingi. You know why? We are supporting our guy. Hata kama tunamcriticize, lakini tunamfanyia marketing, tunamsupport.
Jambo lako la mwisho pale tukimaliza ni gani?
Jambo langu la mwisho ni vijana tuache kuvurugana, tupendane. Saa hii mimi kama bunge coordinator Kenya and East Africa, sisi tuliwacha ile bunge ingine ya huko mahali ilikuwa chini. Inasemekana mtoto ukiwa mkubwa unatengeneza boma. Tumetengeneza boma, tuko na Embakasi chapter hapa Jacaranda ya Center, pako peaceful, well composed. Jana juzi tulipeana empowerment ya pikipiki, unanipata tena. Saa hii wiki tunapanga, tumekuwa tu ups and downs, lakini tunapanga tena empowerment tulete compare na wenye wanapanga kutuvuruga ni sawa, huna damu kwa mwili yako. Saa hii tunakufa na mtu mwenye anawatuma. Mimi nimesema nikiwa hapa, hakuna mtu muoga na hakuna mtu amebaga roho yake, tuko na roho.
Fresh.
In fact post hii kitu, najua wewe unakuanga sungura.
Na post. So guys, thank you so much. Tumekuwa na Kimbi Kimbi. Checking out. See you next episode. Bye for now.
Ya mwisho wacha nipige hii sasa.